Karibu Doro TV. Kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba usisahau kusubscribe kwa habari na matukio zaidi punde yanapojiri. Na hii leo nakuletea habari zinazohusiana na YouTube. Kama unavyojua, YouTube ni mtandao mkubwa uliopo duniani kote, na YouTube inalipa. Nasema inalipa, na hivyo sema inalipa na maanisha YouTube inaweza kukufanya ukawa milionea ndani ya mwezi mmoja. YouTube inaweza kukufanya ukapokea kipato kikubwa ambacho kitakusaidia kumudu maisha. Kama ambavyo tunakuwa tukiona channel zinapambana siku hadi siku ziweze kuingia trending. Na hapa Tanzania tunavyozungumzia YouTube imewafanya wasanii wengi, wanahabari wengi waweze kujipatia kipato kikubwa ndani ya siku chache, ambapo wengi wao wameweza kujipatia hadi kipato cha mamilioni mamilioni ya pesa ndani ya mwezi just kwa kutazama kwako tu. Na leo nimeamua nikuletee channel ambazo zinaingiza kipato kikubwa kupitia YouTube viewers. Na bila kupoteza wakati, nataka nikuletee channel moja baada ya nyingine ili uweze kujua ni channel ipi ambayo inaingiza kipato kikubwa kupitia watazamaji. Na hizi hapa ndio channel 10 bora zinazoingiza pesa nyingi zaidi hapa Tanzania. Twende pamoja. Namba 10 imeshikiliwa na Harmonize kutoka ndani ya Konde Gang, ambapo chaneli yake ilianzishwa Oktoba 19, 2015. Ina jumla ya watazamaji wanaozidi milioni 400 na video ambazo zishapostiwa mpaka hivi sasa ni 747 na subscribers zaidi ya milioni 200,112. Makadirio ya kipato chake kwa siku ni dola 116 hadi dola 1900. Kwa wiki dola 810 hadi dola 13,000. Na hii inamfanya kwa mwezi aweze kupokea kipato cha dola 3,500 hadi kipato cha dola 55,600, ambayo ni sawa na pesa ya Kitanzania milioni 7 na zaidi hadi milioni 127,800,000 na kuendelea na zaidi. Kama ambavyo unazidi kujionea hapo kwenye skrini lako, naweza kuonesha pole pole. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu wewe mwenyewe kwa change ya leo jinsi ilivyo kwenye currency dollar, na ninavyoweza kuonesha hapo, unaona kwa siku kipato chake alivyokuwa akiingiza pole pole, unaona. Naweza kaangalia tarehe hizo zote alikuwa akiingiza kipato hicho na jumla, na kushusha polepole hapa chini ili niweze kuonesha makadirio yake kwa wiki, kwa siku hadi na kwa mwezi. Kama unaweza ukaona hapo chini, hayo ndio makadirio yake ya siku, wiki na mwezi. Kwa hiyo hiki ndio kipato anachoweza kuingiza msanii Harmonize kupitia YouTube yake. Ni kipato kikubwa kabisa ambacho kinaweza kikakufanya ukafanya vitu vingi mbalimbali. Namba 9 inashikiliwa na Azam TV. Kama ambavyo unaweza ukaona hapo kwenye screen lako, ina zaidi ya subscribers milioni 1,100,000 kwa hivi sasa. Ilianzishwa Julai 29, 2013, na kama unavyoona hapo kwenye screen lako, type ya channel ni channel ya sports. Mpaka hivi sasa ina jumla ya idadi ya viewers milioni 258,700 na zaidi. Ina jumla ya video ambazo zishapostiwa mpaka hivi sasa ni 20,200. Makadirio yake kwa mwezi ni dola 3,000 hadi dola 47,700. Kama ukiweza kupiga mahesabu ya fasta fasta hapo, utaweza kujua anaingiza kiasi gani kwa pesa za Kitanzania. Na hiki unachokiona hapo kwenye screen ndio kipato chake kwa kila siku. Na nafasi namba 8 inashikiliwa na simu nyingine, muite Rayvanny Chuma Boy, kijana kutoka Mbeya aliyepo ndani ya rekodi ya Wasafi WCB. Huyo anashika nafasi ya 8 katika listi ya watu wanaoingiza kipato kikubwa kutoka YouTube. Chaneli yake ilianzishwa Machi 17, 2016. Mpaka hivi sasa ina zaidi ya subscribers milioni 2,100,000 na zaidi. Ina jumla zaidi ya watazamaji milioni 400. Video ambazo ashaziposti mpaka hivi sasa ni 500.
37. Kwa mwezi inamuingizia kipato cha dola 3,400 hadi dola 55,100. Kama ambavyo unaweza kuona kwenye skrini yako, kipato cha kila siku, kila wiki na kwa kila mwezi. YouTube inaweza kumuingizia kipato kikubwa sana msanii huyu. Namba 7 imeshikwa na Wasafi Media. Ilianzishwa Mei Mosi 2018. Mpaka hivi sasa ina jumla zaidi ya viewers milioni 312. Video uploaded ni 6385. Ina subscribers milioni 100,800. Inaingiza kipato kwa mwezi kinachoanzia dola 3,900 hadi dola 63,000. Kama ambavyo unaweza kuona kwenye screen lako hapo jinsi inavyo display, unaweza ukatazama polepole makadirio ya siku, kipato cha siku, siku hadi siku, na kushushia chini ili uweze kutazama kwa siku nzima anaingiza shilingi ngapi, kwa wiki, kwa mwezi, ili uweze kujua jinsi gani YouTube ambavyo inaweza kulipa na jinsi gani YouTube inaweza kufanya ukawa tajiri mkubwa. Ni kuwa mvumilivu tu jinsi unavyoianzisha. Kama unavyoweza kutazama hapo na kushushia chini polepole uweze kuangalia tarehe hadi tarehe alivyokuwa akiingiza watazamaji, aliokuwa akipata kipato alichokuwa akiweza kuingiza, na kushushia hapo uweze kuangalia live channel, live stream alizokuwa anaingiza. Unaona daily average, weekly average. Na channel namba 6 ni Ukombozi TV. Hii ni channel ya kidini iliyoanzishwa na Askofu Malisa kwa ajili ya kuwafikia waumini wake, kusambaza neno la Mungu. Kama unavyoweza kuona hapo katika display yako screen. Ilianzishwa Februari 7, 2012. Ina jumla subscribers 88,000.5. Namba 5 imeshikiliwa na Global TV Online ambayo iko chini ya CEO Eric Shigongo ambaye hivi sasa ni mbunge wa jimbo la Buchosa huko mkoani Mwanza. Global TV ilianzishwa mnamo Januari 5, 2011. Mpaka hivi sasa ina jumla ya idadi ya subscribers milioni 2,700,000 na zaidi. Video uploaded mpaka hivi sasa ni 37,791, ambapo zote zina jumla ya watazamaji milioni 822 na zaidi. Global TV Online inaingiza kipato kwa mwezi kisichopungua dola 4,700 hadi dola 76,000, ambacho ni kipato kikubwa kwa mwananchi wa kawaida. Kama ambavyo unaweza ukaona hapo kwenye screen display, naweza kuonesha kipato cha siku hadi siku kama unavyoweza kuona hapo. Nimekupanulia kabisa ili uweze kuona, na scroll pole pole ili uweze kuona ni kiasi gani kilichokuwa kikiingia siku hadi siku, kwa siku, kwa wiki, na kwa mwezi. Na ndo hivyo ambavyo YouTube inaweza kulipa partnership wake. Kwa hiyo nakusii, kama umeshasubutu kuanzisha online channel, usiache, naomba uwe mvumilivu tu ukamilishe vile vigezo vyote na uweze kupokea hela zako nyingi ambazo zitakuwezesha kufanya kitu chochote utakachoweza. Kama unavyoona hapo kwenye screen lako, Global TV inaingiza kipato kikubwa sana. Kama unavyoona hapo, Daily Village, Weekly Village, Last Saturdays. Nafasi namba 4 inashikiliwa na sehemu nyingine mwanadada machachari sana kwa sasa katika game la muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, mwite Zuchu kutoka ndani ya rekodi lebo ya WCB Wasafi. Hii ni chaneli ndogo zaidi katika orodha hii ya chaneli 10 bora zinazoingiza kipato kikubwa, ambapo imeanzishwa 2019 Januari 19, lakini ina mafanikio makubwa ambapo mpaka hivi sasa ina jumla ya subscribers 566,000 na video zilizo uploaded mpaka hivi sasa ni 88. Jumla ya watazamaji wote katika video zote ni milioni 68 na zaidi.
ambapo kwa mwezi inamuingizia kipato kisichopungua dola 3,200 hadi dola 51,600, ambacho ni kipato kikubwa. Na kama unavyoweza kuona hapo kwenye screen yako display na kuonesha kipato chake kwa siku hadi siku, jinsi YouTube inavyoweza kumlipa. Kama unavyoweza kuona hapo pole pole na kushushia chini kuangalia tarehe kuanzia hiyo, na ameingiza kiasi hicho mpaka hichapo hivi. Kama unavyoweza kuona hapo pole pole na kushushia chini uweze kuona makadirio ya malipo yake kwa kila siku ndani ya YouTube channel yake. Kama unavyoweza kuona mwanadada huyu anaingiza kipato kikubwa sana ukilinganisha hata na wasomi wengine walioajiriwa serikalini. Angalia kwa live stream yake aliyoweka pale, aliingiza kipato hicho. Ukiona hapo Daily Village, Weekly Village, last Saturdays. Kama unaweza kuona mtazamaji wangu, mwanadada anajiingizia kipato kikubwa sana. Kwa hiyo nawe nakusihi, kama una ndoto za kuwa hivyo, basi anza hivi sasa. Nafasi ya tatu inashikiliwa na si mwingine mwite Millard Angel Ayo, ambaye amekuwa role model wa vijana wengi. Huyu ndio gwiji wa kukusanya habari Tanzania, Millard Ayo. Chaneli yake ilianzishwa 2012 Septemba 22, mpaka hivi sasa ana zaidi ya watazamaji bilioni 1. Subscribers ni zaidi ya milioni 3,800,000. Millard Angel Ayo ana jumla ya video uploaded zinazozidi 30,000. Makadirio ya malipo yake kwa mwezi, analipwa pesa isiyopungua dola 4,700 hadi dola 75,000.4, ambacho si kiasi cha mchezo. Kama unavyoweza kuona hapo kwenye screen lako na kudisplay pole pole na kushusha chini uweze kuona makadirio ya malipo yake kwa siku hadi siku, uone ni jinsi gani ambavyo YouTube inavyoweza kumuingizia kipato kikubwa kijana mdogo kama huyu na kujipatia malundo ya mapesa ambayo yanamwezesha kutumia katika mambo mbalimbali. Kama unavyoweza kuona hapo, Daily Village, Weekly Village, last Saturdays. Angalia mwenyewe, piga mahesabu, iconvert katika ile ya Kitanzania uweze kuona anajiingizia shilingi ngapi kwa mwezi, anaingiza kipato cha shilingi ngapi kwa mwezi. Kwa hiyo nakusii ewe kijana mwenzangu, kama una ndoto za kuwa kama Millard Ayo, anza hivi sasa, jitoe, jitume. Mwanzo ni mgumu, ukiwa unaanza najua utakutana na changamoto nyingi. Kama unavyoweza kuona hapo, kijana anajiingizia pesa nyingi kwa siku. Na nafasi ya pili inashikiliwa na si mwingine mwite Diamond Platnumz, CEO wa lebo ya WCB. Huyu ni kijana kinara katika mziki wa Bongo Flava na chaneli yake ina jumla ya watazamaji bilioni 1 na milioni 125, ambapo ilianzishwa 2011 Januari 12. Mpaka hivi sasa ina jumla ya video uploaded 688, ina jumla ya subscribers milioni 4,330,000. Kama unaweza kuona hapo, hii ndio channel namba 1 ya mziki Tanzania inayoingiza kiasi kikubwa, ambapo makadirio yake ya chini ni dola 7,400 hadi dola 119,200, ambacho ni kiasi kikubwa mno cha pesa ukikonvert kwa hela ya Kitanzania. Kama unavyoweza kutazama hapo mtazamaji wangu, kwa chini pale ni makadirio yake kwa mwaka, anaingiza hadi dola milioni 1.4 na kushushia chini ili uweze kuona makadirio yake kwa siku anaingiza shilingi ngapi. Huyu kijana anaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo nakusii wewe kijana mwenzangu uliye na ndoto za kuwa kama Diamond Platnumz, uweze kujituma siku hadi siku. Najua ajitumae lazima ataona mafanikio. Kama unavyoweza kuona kwenye screen lako anavyoingiza pesa siku hadi siku, unaona hapo, na kushusha pole pole na kuonesha pole pole, anaingiza zaidi ya mamilioni kwa siku moja. Hiki si kiasi cha mchezo, mpenzi mtazamaji wangu. Kama unavyoweza kuona hapo na kushushia pole pole ili uweze kuona kwa umakini. Tazama mwenyewe makadirio yake ya siku kwa siku, tarehe, na ninakushushia pole pole ili uweze kupiga calculation zako na kuweza kujua kwamba Nasibu Abduli hali maarufu kama Diamond Platnumz Anaingiza shilingi ngapi kwa kupitia YouTube channel yake. Kama ninavyokushushia hapo, naenda kuonyesha sasa makadirio yake ya daily payment, weekly payment and monthly payment. Kama unavyoweza kuona hapo, daily average, weekly average, last 30 days. Na pale hivi juu pale kuna alama nyekundu, hiyo ni live stream yake aliweza kuifanya. Chaneli kinara katika hii orodha ni Da News TV. Hii ni chaneli inayohusiana na masuala ya comedy. Kama unavyoweza kujua mpenzi mtazamaji wangu, comedy zinaweza zikaangaliwa na watu wa aina yoyote kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na action tu zilizomo ndani ya hiyo comedy. Na ni kwa nini hii channel inalipwa malipo makubwa kuliko channel nyingine zozote kama ukilinganisha channel ya Diamond Platnumz na Millard Ayo ambazo ni channel fahamika sana kwa kila mmoja wetu hapa nchini Tanzania. Hii channel inapokea kiasi kikubwa hicho kutokana na CPM, kwa sababu comedy huangaliwa na watu tofauti tofauti pande zote za dunia. Ukiangalia CPM yetu ya hapa Tanzania ambayo inatokana na Google AdSense ipo chini sana. Kwa hiyo kama huyu mmiliki wa hii channel akiposti video yake na ikaangaliwa na mtu wa Marekani au ikaangaliwa na mtu wa UK, ataweza kuingiza kipato kikubwa kutokana na yale matangazo, kwa sababu yale matangazo kwenye ile nchi yanalipiwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kinamfanya huyu mmiliki wa hii channel aweze kupata pesa kubwa kulinganisha na channel ya Millard Ayo, kulinganisha na channel ya Diamond Platnumz ambayo inaangaliwa sana sana na watu hapa Tanzania. Hii channel ilianzishwa Novemba 29, 2015 mpaka hivi sasa ina jumla ya viewers wasiopungua milioni 719. Ina jumla zaidi ya subscribers wasiopungua milioni 1 na zaidi. Kwa mwezi inaingiza kipato kisichopungua dola 15.1 hadi dola 241.3. Hiki si kipato kidogo kabisa kuweza kukipata hapa nchini Tanzania, na ndo uweze kuona jinsi gani YouTube inavyoweza kuwalipa partnership wake kiasi kikubwa sana. Kama unavyoweza kuona hapo kwenye screen display yako, hicho ni kipato ambacho anakipata kila siku, na hizo ni tarehe. Kama unavyoweza kuona hapo ni tarehe na idadi ya pesa ambazo ameweza kuingiza kwa siku kila siku. Kama unavyokushushia chini, unavyoweza kuangalia mtazamaji wangu, anaingiza kipato kikubwa sana kupitia chaneli yake, ambapo ukiweza kuangalia pale daily village, wiki la village, ni pesa kubwa sana kuweza kupatikana kwa mwananchi wa kawaida. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa hiyo nakusihi kupitia simu yako unaweza ukaingiza pesa nyingi na zaidi ambazo hutaweza kuamini. Na kuomba tu mpenzi mtazamaji wangu, unapoenda kumaliza kuangalia video hii, usisahau kulike, kusubscribe na kushare na kutoa komenti yako ili niweze kukujibu na niweze kukujuza ni kipi kinachoendelea kuhusiana na YouTube na malipo yake na partnership wake. Asante kwa kuendelea kuwa nami.